Unatolea hii. Alafu analala kama mjinga.
Hatutaki kazi za umalaya hapa.
The woman rep from Busia, also acting Secretary General of ODM, and she can't even pronounce constitutionalism.
Mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku
Makende inaitwa je na Kikamba?
Mimi ni kukutomba.
No, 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 no.
Jaribu.
Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Mimi maona gari haina engine.
Ni kumoto manze, sisi wote tunajua tangu baba tuache, machungwa ilikatwa katikati. Side moja ikaenda na Oburu, side moja ndio inaenda na Sifuna. Pande gani ni mzito kushinda ingine, side ya Sifuna ama side ya Oburu? Angusha comment yako hapo chini kwa comment section na usisahau kulike. Wanasemanga ladies first, na this round ni kama imeniramba. So si tuende tuangalie side ya Oburu kwa sababu he's the eldest.
Ni lazima tupate power. Oh my God. Ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi.
Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana hata akili.
Ruto is going nowhere.
Oburu amebaki na miaka moja kama ni mingi.
Ongo.
Tupea mzee aende atupiganie. Hakuna.
Songo mbona wewe? Songa
yangu ingine ni Gen Z. Gen Z mwenzangu.
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
2027 patachimbika kwa sababu viongozi wamejiandaa vilivyo. Sasa ni mimi na wewe tufanye maamuzi. Upande wa Oburu Oginga aka Gen Z ni kama kuna mchanganyiko, kwa sababu Oburu Oginga ni kama anataka kushikana na UDA ili apate kupewa kiti ya deputy president. Kwa mara nyingine pia tunaona ni kama anataka kujiamini na kujinyakulia kiti mwenyewe.
Watu wa Homa Bay hamjambo? ODM. Nyinyi mmesahau ODM. Going to look for less. Lakini deputy president, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake.
A few moments later.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Habari ndio hiyo sasa. Hopefully mzae ata make up akili yake na rudi akiwa fiti, kwa sababu ground ni kumoto na itaki mnyonge mnyonge, so lazima kuwe na decision na unajua pale unaenda, la sivyo utajipata nje. Next, kuna wasi wanajiita sisi ndio Sifuna ama mimi ndio Sifuna. So next tunaenda kuangalia hii side ya Sifuna wamejipangaje.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi?
Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Sio ndio demokrasia? Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
I want to make something clear. So far so good, sisi wote tuko sifunized. Sisi wote tuko sifunized.
Chama imeenda Sifuna. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Sifuna mwenyewe anasema mimi ndiyo Sifuna.
Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee.
Wajenzi wenzangu hoye!
Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi.
DJ akona.
Hatuna DJ.
Mlienda na DJ?
DJ alikuja na sisi.
Kuna video nimeona.
Munanijua?
Si ndio?
Munanijua?
Si ndio?
Mimi ni nani?
Sifuna.
Mimi ni nani?
Sifuna.
Mimi ni nani?
Edwin Sifuna. Sifu.
Mimi ni nani?
Sifuna.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri?
Mimi ndio Sifuna.
Katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua?
Sifuna.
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 Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna here, Sifuna there. So guys, si tuende tuangalie agenda yao, tuone agenda yao ni gani.
When people say, oh, we want to hear a clear agenda, I want the people to understand that we are not going to talk about shiny things, you know? We are not going to talk about stadiums. Previous politicians in campaigns have actually ingized people box using shiny things like laptops and barabara and stadium.
Barabara
I remember those billboards of the 5 stadiums in Mombasa, in all these places. I'm telling you, Mariam, anybody, any person can build a stadium. Moi built stadiums. But what we are looking for is something higher. Kenya has what I describe as a software problem. And you have to go back to the preamble of the Constitution. This Constitution has a history. There was a life we used to live that then we said this has to stop. And going forward, this is the life that we want to live. And if you go back to the preamble of the Constitution, it tells you the aspirations of Kenyans, the kind of government that they wanted. And our message to the public is that that is the government we want to form. And if you read the preamble, it says, recognizing the aspirations of all Kenyans for a government based on essential values of human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law. Those 6 values are more important than stadiums. You understand? Because everything that we do, we're not saying we don't want development. Because any government, a democratic government, will still collect taxes.
Oh my God! Wow!
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Bwana Sifuna, ni kweli. Sisi tulisimama na William Ruto na alikuja hapa na Biblia. Na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukuba.
Songa libala.
The removal from office is a national priority agenda. Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati oh, mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumewaonyesha mahali pesa inatokanga. Hey, tuko na marafiki waki empower, tuna empower. Akiingia misa tuko na bishop. Mpaka ile siku ambayo tutaelewana.
And this is the reason why nakwambia grao ni kumoto. Na so ase main agenda yao ni kwanza must go, lazima aende. Alafu hii pande ya kina Sifuna tunaona mostly ni mayouths na wanakuja na strategy nyingine fiti sana. Wanasema pale sasa tumefika, dunia imechange, technology ina take over, na so hawajatuahidi vitu fancy fancy, Kwa sababu wanasema it is time to embrace the change. 2027 Wakenya kuwa wanasema wataturudisha usalama, na hii ni kwa kumake sure wameturudishia mapolisi wetu, waache kuwa watumishi kwa wachache na wakuwe watumishi kwa wote. Siku ya masiku inakaribia na ni mimi na wewe tutaamua nani tutamweka hapo. So guys, support me by subscribing, and for my subscribers, thank you very much.